Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad pamoja na watu wake na sahaba wake kwa ujumla. Maongezi yaliyoko mbele yetu ni kuhusu siku kubwa ya kisomo cha Ahlul Badri. Unaweza ukalidogesha jambo hili ukaona kuwa ni jambo dogo sana, na ukaona kuwa mwitikio wake ni mdogo, lakini nikwambie tu kwamba wale waliochukua kadi ni wengi, na kwa sababu jambo hili linatangazwa kupitia Radio Iqra, lakini vile vile Dira FM tunalitangaza jambo hili, na wengi wamekwishachukua kadi, na sio Waislamu tu, hata wasiokuwa Waislamu wamechukua kadi, wanataka kuhudhuria katika kisomo cha Ahlul Badri. Na tulisema kadi zina idadi maalum. Kwa nini tumefanya kuwa kadi zina idadi maalum? Kwa sababu dawa zinazokuja pia zina idadi maalum. Huwezi ukaagiza dawa nyingi kwa gharama kubwa alafu watu wasije kuzichukua. Ndio maana tutaleta dawa kulingana na idadi ya kadi. Na hivi ninavyozungumza kadi zilizobakia ni chache sana. Wewe unaweza ukafanya tathmini ya watu wanaohudhuria hapa. Kuna baadhi ya watu huwa wanangoja yale matukio makubwa ndio wapate kuhudhuria. Sasa wewe unaweza ukasema si siku yoyote mimi nitachukua kadi. Itafikia wakati tutakwambia kadi zimemalizika. Kama utashiriki dua, njoo ushiriki dua kavukavu. Maana kuna dua kavukavu. Unaifahamu dua kavukavu eh? Ni ile dua ambayo wewe hutopata dawa ya Alwiqaya, ni ile dua ambayo wewe hutopata Shajaratun Nur, ni ile dua ambayo wewe hutopata kombe maalum. Siku hiyo kuna kombe maalum la kuficha kivuli kwa wale watu wabaya. Lipo kombe ambalo likitumiwa unakuwa umekificha kivuli chako kwa watu wabaya. Napozungumza hivi mtu anaweza akashangaa, unawezaje kukificha kivuli? Qur'ani haishindwi jambo. Wanawachuoni waliobobea katika kufuatilia siri ya Qur'ani kama mwanawachuoni Ibnul Qayyim al-Jawziyya anasema hakuna gonjwa la aina yoyote miongoni mwa yale magonjwa yanayoweza kumpata mtu, ila ndani ya Qur'ani kuna njia inayoonyesha kuyatibu magonjwa hayo na kujikinga kutokana na hayo magonjwa. Kwa hiyo ndani ya Qur'ani ziko aya zikitumika vizuri, unaficha kivuli chako, mbaya hakuoni. Na aya hizi zinaandikwa na wino wa zaafarani, wino ambao umelazwa sehemu ngapi? Kabla ya kuliandika kombe lile, kwanza ule wino unakwenda kulazwa sehemu tatu. Kwanza tunatafuta pori ambalo huaminika lile pori lina wanyama wakali, mashaitani hawakosi kuingia katika pori lile, lina majoka wa kutisha. Ule wino wa zaafarani unakwenda kulazwa kwenye pori lile, lakini unaambatanishwa na maneno: E Mwenyezi Mungu, nimekuja katika pori hili, Na ulaza wino huu wa zaafarani katika pori hili. Wewe ndio unajua siri ulioweka kwenye mti huu wa zaafarani. Na zaafarani ni miongoni mwa ile miti tutakayoikuta katika pepo. E Mwenyezi Mungu, nitakapokuja kuuchukua wino huu kesho, nisiuchukue ukiwa tupu. Kila mnyama atakayekatiza katika eneo hili, kivuli chake kiingie katika wino huu. Kwa hiyo mnyama wa aina yoyote atakayekatiza katika eneo lile, kile kivuli kinaingia katika wino ule wa zaafarani. Na hii ni mujarabu, imeonekana kwamba wino wa zaafarani tena ule original una uwezo mkubwa wa kunasa vivuli. Kivuli cha kiumbe wa aina yoyote kinanaswa, kinaingia mle. Inapofika asubuhi, tunakwenda kuuchukua wino wetu wa zaafarani. Siku inayofuata tunakwenda kuulaza njia panda, lakini tunaambatanisha maneno vile vile. Njia hizi washirikina ndio hupenda kuja kufanya mambo yao, wachawi huja kufanya mikutano yao. E Mwenyezi Mungu, na ulaza wino huu mahala hapa, kesho nitakapokuja kuuchukua nisiuchukue hivi hivi. Kila aina ya kiumbe atakayekatiza mahala hapa, kivuli chake kiingie katika wino huu. Asubuhi tunakwenda kuchukua wino wetu, kisha tunakwenda kuulaza ufukweni. Na nyinyi mnajua bahari ni bahari, maziwa ni maziwa, kuna michezo ya kila aina. Tunapokwenda kulaza wino ule, huwa tunazungumza, E Mwenyezi Mungu, katika bahari hii kuna viumbe wa kila aina, kuna majini. E Mwenyezi Mungu, tunalaza wino huu mahala hapa, kesho tutakapokuja kuuchukua wino huu tusiuchukue hivi hivi, lazima vivuli vya viumbe ambao wamekatiza katika eneo hili viingie katika wino huo. Kesho tunakwenda na kijiti cha kuandikia pamoja na udi pamoja na majiwardi na miski. Tukifika ufukweni, tunafanya kazi ya kuliandika kombe hilo kwa ajili ya kuficha kivuli chako kutokana na watu wabaya. Kwa hiyo linaandikwa kombe lile, hali ya kuwa tunafukiza anwaul bukhuri, aina maalumu za bukhuri. Na baada ya hapo tunaliazimia lile kombe kwa kulisomea, kisha linakuja kuwekwa kwenye chupa, ndio anakabidhiwa mtu, na tutamwelekeza anakwenda kulitumia vipi kwa ajili ya kuficha kivuli. Mambo yote haya atayapata yule ambaye atajiandikisha, yule mwenye kadi. Wewe ambaye hauna kadi, hatutokufukuza, utakaribishwa kuhudhuria dua, na huenda hata mnofu dawa ukapata, lakini hauwezi kupata vitu kama hivi. Kombe hili utakapolitumia, mbaya wa aina yoyote anapokuja kwa ajili ya kukufanyia ubaya, labda aje kwa kheri, lakini kama anakuja kwa lengo la kukufanyia ubaya, ima anaweza akakuona unabadilika, unakuwa ni simba. Endapo simba alikatiza mahala ambapo tulipokuwa tumelaza wino huo, anaweza akakuona unabadilika, unakuwa fisi au umekuwa ndege. Anasema, mbona ninataka kumroga si mwenyewe, nakutana na simba, nakutana na ndege. Kumbe tayari vivuli vinavyotokana na viumbe hawa viliingia katika wino wa zaafarani. Ndiyo maana nasema tarehe 27 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akijalia, kutakuwa na mambo mazito, mambo makubwa. Kwa hiyo utapatiwa alwiqaya, lakini utapatiwa kombe hili la kuficha kivuli kwa watu wabaya, na utapatiwa shajaratun nur, mmea maalumu kwa ajili ya kustawisha mambo yako na kuyatia nuru mambo yako. Sasa wewe ambaye unalalalala, hutaki kujiandikisha, unafanya tathmini ya wale unaowaona hapa, jua kwamba jambo hili limefika mbali. Sasa Allah amekuwezesha, amekujalia shilingi 10,000, utamuona Nurudini ili upate kujiandikisha. Na Ahlul Badri huwa inatafuta. Tunapoizungumza Ahlul Badri, maana yake atawassulu bi asma'i Ahlul Badri. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia mapenzi yetu tulionayo kuwapenda wale masahaba walioshiriki vita vya Badri. Na hii Ahlul Badri ni mujarabu, nafikiri munaifahamu.
Na wale msioifahamu mtakuwa mnaifahamu juu juu, lakini hii huwa inatafuta, huwa inasachi kama unavyotafuta stesheni ya redio. Ikifika mahala ambapo pana chaneli huwa ina stopu na unaanza kusikia redio ikizungumza. Ndivyo ilivyo Ahlul Badri, inatafuta mahala penye ubaya, na kama utainuizia kurejea kwa yule mbaya, itatafuta, itazunguka, ikifika mahala pale ina stop, inafanya kazi yake. Na ninapoizungumza Ahlul Badri, ninaizungumza hii Ahlul Badri inayoambatana na vichinjo vya ng'ombe wawili, sio ile Ahlul Badri ya kuku. Kuna mwingine anasoma Ahlul Badri sadaka yake anafanya kuku. Mitume hawakuchinja kuku bwana. Mtume gani alichinja kuku? Kuna mwingine anasoma Ahlul Badri ya njiwa. Hiyo njiwa utampa sadaka nani? Mitume hawakufanya hivyo. Samahat Sheikh Hodi Hodi ametoa mfano wa Nabiullahi Ibrahimu alayhi salam. Alipotaka dua yake ijibiwe alichinja nini? Alichinja kondoo. Lakini kabla ya kuchinja kondoo alichinja ng'ombe 300, ngamia 100, hawa kondoo akawachinja 1000. Wote hawa wanyama akawatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mitume wa Allah walichinja wanyama. Ametoa mfano wa watoto wa Adam, Kabila na Habil. Walipotakiwa kujibiwa dua zao walipeleka sadaka. Huyo Habila alipeleka kondoo qurbanan. Mwenyezi Mungu amemwita ndani ya Qur'ani qurbanan, fatukubila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar, ikakubaliwa sadaka ya Habil. Kwa nini imekubaliwa sadaka yake na jambo lake limekubaliwa? Kwa sababu hakuna sadaka iliyokuwa bora kama sadaka ya kuchinja. Kwa hiyo tunapoizungumza Ahlul Badri ni ile Ahlul Badri al-Kubra, ni Ahlul Badri kubwa inayokwenda kuambatana na ng'ombe na vichinjo vya ng'ombe. Na hata wale wana wa Israeli, mmoja alipokuwa amemuua mwenzie kwa sababu za kurithi, wana wa Israeli, bwana mmoja alimuua ndugu yake kwa sababu za kurithi, lakini mauaji haya yalifanyika kwa siri, kama ambavyo leo nyinyi familia zenu zinateketea kwa sababu ya uchawi. Wanauawa watu katika familia kwa sababu za kichawi. Sio wote wanauawa kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna baadhi ya mauaji yanafanyika kwa sababu za sihiri. Haya makafara haya ambayo wachawi hutoa, maanake kila mwisho wa mwaka mchawi anatakiwa atoe kafara, iwe ni watu wa nyumbani kwake au majirani au kafara ya kwingine. Kwa hiyo kuna vifo ambavyo hutengenezwa, na hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekushalisema ndani ya Qur'ani aliposema, wama hum bidharrina bihi min ahadin illa biidhnillah, wachawi hawawezi kumdhuru yoyote isipokuwa kwa idhini ya nani? Kumbe Mwenyezi Mungu akitoa idhini lazima ufanye nini? Lazima udhurike. Na madhara hayachagui, inaweza ikawa ni maradhi, inaweza ikawa ni kifo, inaweza ikawa ni nuksi, inaweza ikawa ni mabalaa. Kwa hiyo hakuna ambaye haamini kwamba mchawi anaweza akasababisha kifo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuna baadhi ya vifo huwa vinatengenezwa. Kwa hiyo wakati wa Bani Israeli mauaji yalifanyika kwa siri. Muuaji haka sasa wafahamu nani ameua, wakamwendea Nabiullahi Musa alayhi salam. Tusemeni la ilaha illallah. Nataka mnisikilize kwa makini. Kuna wengine wamefanya kuwa ni kigenge kule, wanaongea tu. Haya ninayozungumza yana maana, na hao ndio huwa wanafanya ndivyo sivyo. Matokeo yake Ahlul Badri zinakuwa hazijibu kwa sababu hawafuati semina zinazoelekezwa. Kwa hiyo nataka mnyamaze kule, msikize mimi nasema nini. Mauaji haya yalifanyika kwa siri, hakujulikana ni nani aliyeua. Ikabidi waende kwa Nabiullahi Musa alayhi salam. Walipofika kwa Musa wakamwambia, tuombee kwa Mola wako atubainishie alioua ni nani. Ndio maana Ahlul Badri wakati mwingine inaitwa mbayana, kwa sababu inakwenda kumbainisha mbaya wako, inambainisha mchawi wako. Mchawi wako anaathirika waziwazi. Kwa hiyo watu wa Bani Israeli wakamwambia Musa, tuombee kwa Mola wako atubainishie Nani aliyeua? Jawabu alilowapa Musa, aliwaambia inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, hakika Mwenyezi Mungu anakuamrisheni mchinje nini? Mchinje ng'ombe. Hakusema Mungu anakuamrisheni mchinje kondoo au mbuzi, isipokuwa jawabu lilikuja inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, hakika Mwenyezi Mungu anakuamrisheni mchinje nini? Mchinje ng'ombe. Walipoambiwa hivyo wana wa Israeli wakadhani ni maskhara, wakamwambia Musa, atatakhidhuna huzwa, ewe Musa unatufanyia utani, unatucheza shere, si tunataka tujue alioua ni nani, wewe unatuambia tuchinje ng'ombe. Wakadhani ni utani, kama ambavyo watu wengi wanadhani hili tunalokwenda kulifanya ni maskhara. Si utani, ni jambo la kweli, ni jambo la wazi, ni jambo kubwa, mutashuhudia mambo makubwa biidhnillahi taala. Walipomwambia Musa, unatuletea utani, unatufanyia istihzai, Musa akawaambia a'udhu billahi an akuna minal jahilin, ninajilinda kwa Mwenyezi Mungu kuwa ni miongoni mwa watu wa majahili, watu wajinga. Anayedhani kwamba jambo hili ni utani ni miongoni mwa watu wajinga. Huu sio utani. Yalipita majadiliano baina ya Musa na Bani Israeli, lakini mwisho wale mabwana walikwenda kuchinja nini? Walichinja ng'ombe. Na walipochinja ng'ombe wakaelekezwa wafanye nini? Yule maiti alisimama na akasema fulani na ndio aloniua, akamtaja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akambainisha. Kwa hiyo sadaka hii ya ng'ombe wawili tunayokwenda kuifanya tarehe 27 inakwenda kuwabainisha wabaya wenu, tuseme insha Allah. Tena kupitia kisomo cha Ahlul Badri kitakachosomwa kitaalamu. Maana zile aya zote ambazo ni muhulikati zinatumika kuangamiza ubaya zitatumika katika kisomo cha Ahlul Badri, na zile aya zote ambazo ni munjiati zinatumika kuokoa watu kutokana na matatizo zitatumika katika kisomo cha Ahlul Badri, na zile aya zote ambazo zinatumika katika wikaya kuwakinga watu na mambo mabaya na uadui zinakwenda kutumika katika kisomo cha Ahlul Badri. Kwa hiyo wewe ambaye ulikuwa ukidhani kwamba ni maskhara, ni utani au ni mambo ambayo yanafanana na yale yaliyopita, usidhani hivyo. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuwafikishe uwe ni mmoja miongoni mwa wale watakaoshiriki kikamilifu katika kisomo hiki cha Ahlul Badri. Kikubwa jiandae hivi sasa. Lakini tunasema kisomo chetu kimegawanyika katika sehemu ngapi? Katika sehemu tatu. Kila siku nalirudia rudia hili ili liweze kumakinika katika akili zenu, kwa sababu kuna baadhi ya watu huwa wanahitaji waelezwe elezwe sana, wanafahamu mbovu. Akielezwa dakika sifuri tukishasahau kila alichoelezwa. Ndio maana kila siku ya Jumapili tunazungumza kwa kurudia rudia. Kisomo chetu tumekigawanya katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza itakuwa ni atarajumu, ni kushambulia uadui. Katika sehemu hii ya kushambulia uadui, imma ni ule uadui ulioko ndani ya nyumba, au uadui ulioko kwenye biashara, au uadui ulioko kwenye mwili. Na katika hili ndio utatumika mchanga. Kwa wale ambao wanataka kushambulia uadui ulioko kwenye majumba yao na kukinga nyumba zao, wataleta mchanga wa pembe nne siku hiyo ya tarehe 27. Kuna wengine wameleta leo, sio leo, ni tarehe 27. Mchanga wa pembe nne za nyumba na kushambulia uadui ulioko ndani ya nyumba na kukinga nyumba yako. Lakini kwa wale ambao wanahitaji kushambulia uadui ulioko kwenye mwili, watasimama juani. Nyoosha mkono wako wa kulia, kwenye kivuli cha mkono wako wa kulia chukua mchanga, na kwenye kivuli cha mkono wako wa kushoto chukua mchanga. Nyoosha mguu wako, kwenye kivuli cha mguu wako wa kulia chukua mchanga, na kwenye kivuli cha mguu wako wa kushoto chukua mchanga, njoo nao. Hii ni kwa ajili ya kushambulia uadui ulioko kwenye mwili na kukinga mwili wako. Tumefahamiana? Lakini kila siku ya Jumapili huwa tunagawa zile karatasi nne. Karatasi nne ni kwa ajili ya kuikinga nyumba na karatasi moja ni kwa ajili ya kukinga mwili wako. Na kadhia inayohusu mchanga, kila siku ya Jumapili huwa nazungumza. Aliyekuwa wa kwanza kutumia mchanga ni Mtume Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Tena akatumia sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, wakati ule nyumba yake imezungukwa na Makuraishi, anahama Maka anakwenda Madina. Makuraishi wamemzunguka Mtume, wanataka kumuua. Allah anampa ilhamu, anamwambia awasomee surati Yasin, waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim saddan faakhshaynahum fahum la yubsirun. Mtume anawasomea, anawamwagia mchanga, wale mabwana wanalala tena wanakoroma, Mtume anapita mbele yao. Na hivi ndivyo tunataraji kwa yeyote atakayekinga nyumba yake kwa hawasi ya mchanga na kupitia aya hii niliyoisoma. Si ajabu kumkuta adui yake yuko nje ya nyumba anakoroma, anamkuta mchawi yuko ndani ya nyumba kavaa yale mavazi ya kichawi anakoroma. Qur'ani haishindwi jambo.